Tumesema tulipokuwa tunajadili Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Maji, tulipokuwa tunajadili Wizara ya Uchukuzi, kwamba serikali haitutendee haki, serikali hailitendei haki bunge hili pale ambapo tunatenga fedha zinakuwa ring fenced kwa ajili ya sekta za maji, sekta za barabara, sekta za reli, lakini fedha hizo zinakuwa abused. Kamati yetu imependekeza kwa kutoa rai kwa serikali kwamba fedha tukizitenga zisiguswe guswe zikapelekwa kwingine. Mimi kwa maoni yangu naona pendekezo hilo halitoshi, na Balozi Hamisi, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, mimi nitataka kupata majawabu juu ya mambo matatu, kwa sababu kule tulikokuwa tunalalamikia sio kwenyewe. Ndio maana sikulalamika kwenye Wizara ya Maji, sikulalamika kwenye Ujenzi, kwa sababu wale ni wanufaika wa fedha hizi. Wahusika hasa wanaopaswa kuwajibika ni Wizara ya Fedha. Nataka majibu kwenye maeneo matatu. La kwanza, nataka kumjua ni nani huyo ambaye bunge linapanga yeye anapangua, bunge linatenga yeye anatengua. Ni kamishna jenerali wa TRA? Kama ni yeye tumjue, tumwajibishe. Ni mhasibu mkuu wa serikali? Kama ni yeye tumjue, tumwajibishe. Ni waziri wa fedha? Na kwa bahati nzuri katika miezi 6 ile ya mwanzo kule, waziri wa fedha ni waziri mkuu, yuko hapa, alieleze bunge hili ni yeye ama ni wewe ndugu yangu Balozi Hamisi? Ni lazima tumjue nani huyo ambaye bunge linapanga yeye anapangua, na ni lazima tujue ni kiwango cha gani cha fedha kimekusanywa, ngapi zimeshapelekwa, ngapi zilipelekwa kwingineko kinyume na maagizo ya bunge, na tuelezwe majibu. Serikali ina kauli gani, ni fedha kiasi gani itazipeleka.